Nukuu. Kwa hiyo hiyo ni nukuu nyingine ya Sun Tzu. Kama unamjua adui na unajijua mwenyewe, huna sababu ya kuogopa matokeo ya vita 100. Ni muhimu tuwe precise kuhusu pande zote mbili, upande wetu na upande wao. Tuwe na clarity kuhusu pande zote mbili. Msimamo wa serikali ni dhaifu kuliko unavyojionyesha. Ya serikali hii tunayopigana nayo vita haipigi marufuku mikutano ya hadhara siku 11 kabla ya sikukuu ya kitaifa kwa sababu ina uhakika. No, inapiga marufuku kwa sababu narudia tena jamani, hapo maana ni muhimu. Msimamo wetu ni imara kuliko hofu yetu. Tunacho kitu ambacho hawana: ukweli unaozidi kuthibitishwa, unaozidi kusikika nje ya mipaka yetu. Miswada ya vikwazo haipitishwi na Seneti ya Marekani kwa hisia tu. Misaada haigandishwi na bunge la Ulaya kwa huruma tu. Mtu mahali fulani aliamini ushahidi tulioutoa sisi na familia zetu. Hilo si jambo dogo, ni nguvu ya majadiliano na imejengwa na ushuhuda mmoja baada ya mwingine. Sasa nataka nije kwenye hoja ya uwanja wa mapambano, yani the ground. Ndugu zangu, mwanafalsafa na Jenerali Sun Tzu anatumia sura nzima kuelezea umuhimu wa kuchagua uwanja wa kupigania, kwa sababu uwanja mbaya unakushinda kabla ya pigo la kwanza kutolewa. Sasa uwanja wetu tarehe 7 si uwanja wa silaha za moto. Hatuna hizo silaha ndugu zangu. Uwanja wetu ni uwanja wa narrative itakayosimuliwa baadaye. Kila simu inayorekodi, kila shahidi anayebaki mtulivu na sahihi, kila umati usiokubali kuchokozwa hadi kutoa ile picha moja ambayo serikali inaihitaji, that is our high ground. Tusiuache uwanja huo kwa kuyajibu matendo, tusiuachie uwanja huo ndugu zangu, kwa kuyajibu matendo yao ya violence na utekaji kwa kupanic. Tuushikilie kwa kujibu nguvu hiyo kwa akili, kwa kutumia akili. Ndugu zangu, chuki haina hoja. Tusiipe vita inayoitegemea, wakati vita inayoiogopa, yaani shinikizo la maadili linaloendelea, lililothibitishwa, lisilokanushika ndani na nje ya nchi, ndilo tunalolishinda tayari. Kuna jambo lilitokea wiki hii linalostahili kutajwa. Watu wengi waliokwenda kushuhudia kesi ya Tundu Lissu juzi, hakuna aliyetishwa wala kuhofishwa, hali tofauti na siku nyingi za mahakama zilizopita. Sidhani hilo lilikuwa bahati mbaya, ndugu zangu, wala sidhani lilikuwa huruma. Sun Tzu anasema wapiganaji hodari wa zamani kwanza walijiweka mahali pasipowezekana kushindwa, kisha wakasubiri fursa ya kumshinda adui. Hiyo ni nukuu yake nyingine, naomba nirudie tena. Wapiganaji hodari wa zamani kwanza walijiweka mahali pasipowezekana kushindwa, kisha wakasubiri fursa ya kumshinda adui. Ndugu zangu, tuisome serikali kwa mtizamo huo huo. Tangu Oktoba imewekwa kwenye aina nyingine ya kesi tofauti na ile ya mahakamani, mbele ya Seneti ya Marekani, mbele ya bunge la Ulaya, mbele ya kikosi kazi cha Umoja wa Mataifa kilichokwisha amua kuwa kizuizi cha Tundu Lissu ni kinyume cha sheria. Serikali inayopiga marufuku mikutano kwa tahadhari badala ya kuivamia kwa kujiamini ni serikali inayofanya hesabu zake yenyewe kuhusu kile ambacho dunia itavumilia mara ya pili. Utulivu ule nje ya mahakama huenda ukawa namba ya mwanzo katika hesabu hiyo, ndugu zangu. Lakini hii Sehemu ya pili ningependa muisikilize kwa makini, kwa sababu ina umuhimu zaidi ya ile sehemu ya kwanza. Hesabu si ahadi, na mahakama yenye wafuatiliaji 12 si barabara yenye maelfu ya watu. Serikali hiyo hiyo iliyoonyesha kujizuia wiki hii ndiyo iliyokabiliana na umati miezi 8 iliyopita kwa risasi za moto kali. Actually sasa hivi nakaribia miezi 9, na baadaye ikashindwa hata kukubaliana na wafuatiliaji huru kuhusu ni wangapi kati yetu iliyowaua. Tuisomeni hali hiyo ya utulivu kama dalili. Ndugu zangu, hii ndiyo sehemu ninayowaomba muibebe leo, kwa sababu itaamua kila kitu. Jambo la kwanza, naomba tutembeeni pamoja, tusitembee peke yetu. Hakuna anayeweza kutoka kwa urahisi kutoka kwenye umati unaojua jina lake na utakayeuliza habari zake kesho asubuhi. Pili, turekodini kila kitu na pia tuhifadhini hicho tunachokirekodi mara moja. Chochote unachorekodi kihifadhi mahali ambapo hakiwezi kufutwa wala kunyakuliwa. Kina thamani zaidi ya kauli mbiu. Tatu, tusiwape habari wanayohitaji au mahasimu wetu. Do not hand them their headline. You see, every act of discipline we show is a small defeat for every official who has told the world we are the ones who are violent. Kila tendo la nidhamu, ndugu zangu, tunaloonyesha ni kushindwa kwa kila afisa wa hayo majitu, yale majitu tunayopambana nayo, aliyeiambia dunia kuwa sisi ndio wenye jeuri. Nne, katika hivi vita tutumieni kila uwanja uliopo, ndugu zangu. We must use every terrain available. Mahakama ambazo hata kwa taratibu zime jina la mpendwa wao aliyepotea lisahaulike pia. You see, we must use every terrain available. Tano na mwisho, tupange mkakati wa nini kifanyike kama mawasiliano yatakatwa. Ni muhimu. Kama mawasiliano yatakatika, ni muhimu tujue tutakutana vipi na wapi, tujue ni nani tutakayempigia nje ya nchi, yani ni diaspora yupi tutampigia nje ya nchi, tujue kwamba ukatikaji wenyewe wa mawasiliano utaonekana na macho yale yale yanayozitazama mahakama zetu sasa. It will be noted by the same eyes now watching our courts, yani mabalozi. Chochote kile kama watakata, kwa mfano kama watakata umeme, watakata mawasiliano, whatever watakachokata, everything will be noted by the same eyes. Tuwe na mkakati wa kufanya kama mawasiliano yatakatwa. Kuna means za kufanya vitu kama hivyo, na tunaweza tukayapanga hayo behind, in the back room, behind the scenes. Naomba nihitimishe ndugu zangu, nahitimisha kwa kusema kwamba Sun Tzu anatuambia kwamba kiongozi mwenye busara hatapigana isipokuwa amekwisha hakikisha ushindi. Kiongozi mwenye busara siku zote hatapigana isipokuwa amekwisha hakikisha ushindi. Sisemi usiku wa leo hii vita yetu itaishia wapi au lini, lakini ndugu zangu, ninasema tu hivi, sisi si watu wa kuogopa. Kampeni ndefu za vita hatuziogopi. Hofu, ndugu zangu, ni chombo cha serikali inayolazimika kupiga marufuku mkutano wa sikukuu ili ijisikie salama. Hofu ni chombo chao, na sisi hofu hiyo haituathiri, hatuiogopi. Uvumilivu, nidhamu na ukweli ni vyetu, na hakuna kati ya hivyo kinachoweza kutekwa nyakati za usiku au hata mchana. Naomba niishie hapo kwa sasa ndugu zangu. Lakini kabla sijaondoka nilikuwa nataka niwaambie kitu kingine kama mtapenda, baadaye leo au kesho tukikutana tena. Nimefanya deep au I've dug deeper, nimefanya deep analysis ya majaji wanao preside kesi ya ndugu yetu Tundu Lissu na kuangalia nini kinaweza kikadetermine maamuzi yao. Na katika kufanya hivyo nimeangalia wasifu wa jaji ambaye ndiye presiding judge, anaitwa Augustine Mwarija. Nimevutiwa sana, it's really fascinating. So kama baadaye nitapata nafasi au kesho nitakuja kuwapa analysis ya hiyo kitu, sio ndefu sana. Asanteni ndugu zangu, asante Pindex, asante kaka.
Tunashukuru sana Stiglitz. Labda baadaye pia hizi point ungeziweka kidogo kwa ufupi, alafu moja mbili tatu tuzishike vizuri na kuzi memorize. Lakini ushindi unakuja, ushindi unakuja. Alafu tumeshajua kutokana na Baba Mwita aliyosema leo, kwa kweli Samia na mapolisi hao wote ndio wanaotakiwa wawe death row, lakini wenyewe wameona tu waendelee kuumiza na kuwateka Watanzania na Sabasaba kwa kweli ni kutoka na kwenda kudai Watanzania wote waliotekwa warudishwe. Hawa watu bado wameshikilia watu wetu. Kwa kweli Sabasaba tunaenda kuwapambania warudishwe, warudishwe. Hatutaki watekaji, hatutaki wauaji, hatutaki wafiraji, hatutaki Samia, hatutaki CCM. Neno ni hili, twendeni tukaimbe. Na Watanzania waliimba, hatutaki wafiraji, hatutaki Samia, hatutaki watekaji. Wakaimba, wakaimba, na Samia akaona akavunja katiba, na kusema kuvunja katiba ni kwamba hakuifata kama vile Baba Mwita alivyozungumzia umuhimu ile ile katiba, anasema katiba ni kijitabu. Sasa ikafika mahali kwamba anatakiwa atumie katiba na sheria za nchi hii, akutumia na ameua watu, amefanya manslaughter, na adhabu yake ni kifungo cha milele. Sasa huyu jangili huyu eti ndio yuko pale, ndio kiongozi wa nchi hii, eti yani amelazimisha kuweko pale. Kwa hiyo Sabasaba tuna jukumu. Alafu ambapo wanaendelea na ujinga, wanaendelea kuteka watu kinyume cha katiba hii, kinyume cha Biblia, kinyume cha Kurani, kinyume cha amani ambao wanaizungumzia, kinyume, yani kila kitu. Hivyo vitu wanavyoongea, sijui tunatunza amani, wenyewe hawatunzi amani, they still doing it, wanavunja kila siku. Kwa hiyo tuendelee kujua hivyo. Yani sisi Watanzania wananchi sasa tumeshavumbua na tumeshagundua ma CCM wanachosema na wanachofanya ni tofauti, ni watu wakatili sana. Hiyo muiweke kichwani kila dakika mkiwa mnafikiria, sio watu wa kuchekea. Yaani ukimchekea huyu mtu asa akikubadilishia sura ni sura ya shetani. Usione wanakuchekea kinamna hii na wewe ukawachekea baki. Unatakiwa uwe na sura ngumu, ndugu yangu.
Hawa watu tukiwachekea watakufira, watakulawiti kwa nguvu. Hawa watu sio wazuri kabisa, na mnaona walivyo waongo, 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 waongo. Sasa hii pia mjue wa Tanzania. Sasa kabla sijamwita mzee Mwaura hapa, manake mzee Mwaura ametoa mzee Mwaura, shemeji, niseme ama nikuachie? Maana nikisema watu wanaweza wasiamini, labda nikuache useme wewe, manake nikisema wataona mimi sisemi ukweli.
Ah, tuko pamoja bwana. Ah, sema sema sema, niseme nini sema sema. Mama, endelea ukiendelee.
Sasa
Mzee Odinga.
Kwani humu ndani kuna siri?
Kaina Geheimnis. Ra. Endelea X.
Sasa mzee Mwaura ameweka dau la dola 100,000 kwa wale watu ambao watawatambua wale wauaji watatu. Labda kama nimekosea utanisahihisha, na wakutumie wewe mwenyewe. Kwa hiyo mjue ndugu zangu, shemeji yetu hapa, shemeji yetu bwana anatupenda kweli. Shemeji yetu anatupenda kweli hapa, ametoa dau ndefu kutaka kuwatambua wahuni ambao mapolisi hawajawakamata, hawajawafunga. Sasa nimkaribishe bwana aje alafu aelezee kilicho moyoni, lakini tunashukuru kwa upendo bwana, huu upendo hatutausahau. Kwa hiyo karibu shemeji, karibu karibu.
Ah, thank you. Thank you. Asante sana ya. Kuna sababu imenifanya nitoe hiyo hela. 100,000 US dollar. Hiyo ni kama milioni 270 za Tanzania. Naona watu wamenitukana tukana kila nisa, utatoa wapi hiyo hela? Wachana nao. Unajua akili ya kimaskini ni kitu kibaya sana. Nafikiri tuna msemo kule kwetu katika jimbo la Kiambu tunasema ya kwamba sisi wa Kikuyu ambaye hatembei anasema ni mama yake tu anajua kupika. Kwa hivyo kama umezoea tu kukaa pale kijijini na nini, unaona dola 100,000 ni hela ndefu, sio ndefu sana vile, sio hela ndefu ukizingatia ni uhai. Lakini kuna sharti moja hapo, kama vile tu mapolisi wa huku hizi za magharibi wanasema you identify that can lead to conviction, si uni DM uniambie ni yule ni Jumaa ni nani na iwe ni rongorongo, hapana. Wale ambao watatambulika, hiyo si pesa hela ndefu, hiyo si hela kubwa kutoa kuwatambua wale watu.
Shemeji Mwaura, samahani kidogo for intervene. Kuna watu huko Discord wanauliza ni shilingi ngapi, eti hawajasikia vizuri.
Okay, dola 100,000 za Marekani, that's 270 million Tanzania shillings.
Okay, asante.
Yeah. Na nimeweka picha unakumbuka kuna jamaa wanne wanaonekana, wanaume wanne wabonge kweli, wamebeba mabunduki, na ile mabunduki ndio ilituua Watanzania wengi sana. Na ukiangalia wale jamaa walikuwa wanalenga mshipa wa damu. Those people are with military training. Manake katika jeshi kuna pahali unafundishwa kupiga risasi adui ndio akupe haraka. And that what led to a lot of deaths in our country hapo Oktoba 29. Kwa hiyo yoyote yule ambaye ataniambia hao wanne ni wangapi na wagani na ana ushahidi kamili ambao unaweza tumika mahakamani na wawe convicted, hiyo hela iko. Hiyo si kitu kidogo, hiyo si kitu kubwa kwangu kutoa kama wale watu angalau our fellow Tanzanians watapata faraja ya kwamba at least sasa watarudisha wale watu hai, lakini angalau whoever was involved has been arrested and have been convicted. Unaona? So kwangu nimekuwa nikitafakari hilo, manake wale watu wanaonekana wale jamaa wanne wale wana zile mabunduki na pia wengine, unaona, wanaonekana. Kwa nini tusiwatambue wale? Maana kuna pengine wakati mwingine una offer reward, si unaona hata kama wale wanaishi Marekani, wanaishi Uingereza, Uswisi, Ujerumani, wakati mambo inatokea kama ile, polisi wanatoa, polisi wanasema we are offering, au hata familia Ya watu kama mtu anatekwa, au polisi wanasema au jamii inasema we are offering $50,000, $20,000 for information that can lead to the arrest and conviction of whoever was involved in this act. Kwa hivyo Tanzania tunaweza kuwa ni jambo gani, lakini huku nchi mataifa hii tunaishi ya Ulaya ni something, ni mambo hutokea kila siku. Manake nikifikiria kuna watu ambao hawajazika wapendwa wao, kuna watu hawajui wapendwa wao walienda wapi, kuna watu ambao saa hii mume wake harudi nyumbani, alikuwa ametoka. Kuna mtu mke wake hamuoni, kuna mtu haoni watoto wake. Now hebu hiyo isink, let that one sink. Tunaona hii kama ni mambo ya rahisi, hii si mambo rahisi, hii ni mambo makubwa sana. Unaona? Kwa hivyo yoyote yule anaye that reward is there and in the box na nini na nini, and then tutaongea na yeye. La pili, sijui kama tunaweza kuwa watu wengine wamejipangaje. Nafikiri hao ma CCM kuanzia kesho watazima internet, lakini kuna kitu kingine tu, kitu tunaweza fanya. You know what? Kuna ile kitu tunaita international roaming. Uwe na SIM card umesajili katika taifa lingine, umesajili tuseme Rwanda, umesajili tuseme Uganda, Malawi, Zambia, Burundi au hata Kenya. Ukiwa na hiyo kadi umesajili huko Kenya, fanya kazi huko Kenya, ukiingia naye Tanzania, hata Tanzania wazime internet, you still receive internet, manake they route it and filter it not using the local substation ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni kitu kingine inaweza kutusaidia sana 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 sana. Kwa hivyo kwa wale wanaishi kule mpakani au nini na nini, au pengine kuna watu tayari washajipanga, just have this card, you register in another country na uingie naye Tanzania. Itareroute hiyo, utapata internet kama kawaida, hata hao manyang'ao wa CCM wakizima, manake ukiwa na VPN inaweza pia fanya kazi, lakini kama hawajazima internet zote, lakini wakizima zote VPN cannot help. Lakini ukiwa na hiyo international roaming SIM card, it's going to reroute your internet na utakuwa unapata internet kama kawaida tu, tutakuwa tunawasiliana tukiwa nje ya nchi ya wapi, hata kama wamefunga internet zote kule Tanzania. Kwa hiyo hawawezi wakatushinda akili. Nienda kwa point nyingine. Kuna kitu dada yetu Tuzo hapa umesema. Umesema ya kwamba nchi tajiri kama ile tumekuwa watu wa kutembeza bakuli duniani. Nilishangaa sana last year, ilikuwa early last year, ilikuwa March April hapo, walikuwa wanasema wanaenda Marekani, sijui kuomba benki, sijui ni ya Banki ya Dunia, a mere 500 million US dollar. Think about pesa hiyo, ni pesa hiyo ya kuomba, hiyo ni pesa ya kuomba. Taifa tajiri kama Tanzania, tuna diamond, tuna tanzanite, tuna ardhi yenye rutuba, tuna ufuo wa bahari Hindi 104,000 kilometers, utajiri umejaa kule. Nikajiuliza swali, kama wangekuwa tuna katiba nzuri, sheria nzuri, mahakama huru na nini na nini, kumekuwa kumejaa investors. Hata sisi tuko Ulaya, tumekuwa tumerudi Kenya na nini na nini. Kwa hivyo wakitaka as little as 500 million US dollar, hiyo si shida. Hata hapa angekuwa na kampuni yake anaikopesha serikali 20 million. Mimi niko hapa mimi naikopesha 50 million. Dada Tuzo yuko hapa nipatia 30 million. Kama kulikuwa kuna mazingira ile mazuri na nini na nini, those 500 million US dollar we raise that money sisi wa Tanzania hapo hapo tuna, lakini sasa ukiangalia huku kule hakuongezeki, hakuna kazi unaweza kuajiri watu kule, mahakama ndio hiyo kila wale ndio naona kuanzia miaka kama 30 imepita huko nyuma, 40, how many of you have noted matajiri ni wale wale, ni wale wale, ni kina Mo Dewji, kina GSM na kina Azizi na wale, hakujabadilika. Matajiri ni wale wale. Why? Maanake wao ndio wanapendelewa na system, na ndio unaona wakati wa kampeni ya CCM, wakati walikuwa wanafanya mchango, ndio walitoa tens and hundreds of billions, wakatoa wakatoa, maanake wanajua vile wataipata. Ukitaka kwa hivyo ndio unaona ni wao tu, hakubadiliki. Watu wanazidi kuwa maskini, watu wanaendelea kuingia katika kilindi cha umaskini. Umaskini umetamalaki tu kwetu Tanzania. Kwa nini? Sababu sio kazi ya serikali, nishasema hapa, kuleta utajiri katika taifa. No, kazi ya serikali ni kutengeneza mazingira mazuri ambayo itawawezesha wananchi wake watengeneze utajiri. It's as simple as that. It's no rocket science. Wewe jiulize, tungekuwa tuna ile mashamba yote tuko naye kule Tanzania, tuweka kilimo cha kisasa cha umwagiliaji, tuna bahari, Tuna zile madini, kuna utalii, kuna nini. Imagine taifa kama Tanzania ijayo yetu tuna import sukari. Imagine tuna import hata ngano. Enda Makete, mashamba ni makubwa sana, enda kule Mara, mashamba yamejaa huko. Kule Kigoma tu, in the year 2012 2013 hapo Kikwete alikuwa Davos hapa Switzerland na akatoa hekta 200,000 za kupanda palm oil, michikichi, ndio tuwe tunajitegemea. Hiyo mambo ilikuwa frustrated na those big boys, maita quote and quote those big boys. Kwa hivyo sasa ndio wanaagiza kutoka nje, ndio wa control kila kitu na nini na nini, wawe na monopoly. So it's high time now we change our country. Ni wakati umefika sasa tumalize hii kilindi cha umaskini. Hatuwezi kuwa mali ya taifa, keki ya taifa inanufaisha tu watu wachache, na ndio how have you wondered, ni unakuta kazi mtu akitaka kuajiriwa, hata watu kama Mwodoi na nani na nani, a graduate unampatia 500,000. Think about that. Unampatia 500,000. Unakuta diploma holder unapatiwa 300,000, 350,000. Ni mshahara gani huo? Lakini tukiwa na mazingira mazuri, ushindani utakuwa mkubwa, small and medium enterprise itakuwa nyingi, na ndio utakuta watu wanalipwa mishahara mizuri, na kuna kuwa na ile kitu tunaita in economics money velocity, mzunguko wa hela utakuwa unazunguka, watu wanapewa mishahara, unaweka gari yako mafuta, serikali inapata kodi, watu wanaenda harusi na soda zinanunuliwa, wanakunywa bia, wanakunywa bia, unapeleka mke wako na watoto wako outing, hizo mahoteli na nini. Na pia Tanzania tuna utalii mzuri sana, hata ile tunaita domestic tourism. Ni wangapi hapa ambao ni Watanzania hamjawahi hata kwenda kule Bujora zile culture center kuziona? Hiyo watu wadau wanaenda huko kuziona. Tunaenda huko Bagamoyo kuona zile, unaenda Malindi na Mtwara kule kuona ile manyumba ya zamani, ile local ile tunaita domestic tourism. Hiyo ni hela inazunguka. Nikitoka Dar, kama naishi Dar, naenda huko Mwanza huko Bujora kuona, nitalala huko, nitafanya shopping huko, nitakula huko, hoteli kuna VAT huko wanapata na kila kitu. Ukienda Bagamoyo ni hivyo hivyo, ukienda Lindi Mtwara ni hivyo hivyo. Ukienda kule Mbeya kwa ile Lake Ngozi ile sijui ni wangapi wanajua ile iko kwetu kule Mbeya, ile Lake Ngozi ile ambayo inakaa ikibadilika ikibadilisha vile mama jua linazama na nini na nini, watalii wanaenda huko. Unaona, kwa hiyo tunakuwa na domestic tourism, hela nyingi sana kibao zinaingia katika nchi. Tuna utajiri wa kuwakuba mtu, lakini yule maskini huko Tanzania ni yule ambao hujaiona. And it's high time now we say enough is enough, this government must go. Musi Raos vile lazima waondoke, lazima waondoke, lazima hii kitu, lazima watu waondoke. Tumefika pahali pabaya na lazima hao watu waondoke. Hebu fikiria ni nchi gani, mwekezaji gani na wawekezaji siku hizi ni wajanja sana, na kuna AI, kwa hivyo they can translate anything you are saying, hata kwa lugha gani. Huwa unaongea Kinyakyusa, huwa unaongea Kihehe, Kizaramo, Kidengereko, wata interpret. Kuna AI inasema kila kitu. Wewe fikiri huyu Mwaipopo hadharani na polisi hawachukui hatua, anasema tutaang'oa meno bila ngazi. Listen, na hakuna hatua yoyote inachukuliwa. Hii ni taifa kweli? Is this a country? Eh? Na El Salvador ilianza hivi hivi, Colombia ilikuwa hivi hivi, na mataifa mengi sana ya Latin America. Hatutakubali Tanzania yetu iwe kama hizo countries. No, is high time watakaokuwa wakubwa, watakaobaki wabaki, but we must remove this government. Hii hata mimi siiti serikali, lazima tumuondoe huyu mtu huyu mama kutoka madarakani. Na kile kinanishangaza ni kwamba ukiangalia hata pale bungeni, wabunge wetu wengi ni wetu Tanganyika bara, lakini hakuna kitu wanafanya. Angalia wanajeshi wengi, najua they are from up country, hata CDF ni wa kutoka up country, lakini hakuna kitu wanafanya. Mtu kama Mkunda au mtu kama IGP Wambura, tuseme miaka 10 na ukuja wakati alikuwa hatua madarakani, wakiwa na wajukuu wake pale, atakuwa anaulizwa, maanake watakuwa wanasoma historia, watu waliuawa nini? We baba, si ulikuwa CDF, mbona hukuzuia hii? We baba, si ulikuwa IGP, mbona hukuzuia hii kitu? Wewe Mwigulu, si ulikuwa waziri, mbona hukuzuia hii kitu? They don't see the future. Na mimi naambia watu kuna kitu tunaita you play a video that ambayo inakuonyesha mbele kunaweza kukaa namna gani. Niwape kisa kimoja. Kuna mzee mmoja alikuwa amekaa pahali amekaa pahali akawa anasaa anapumzika tu, kukaja kijana akakaa kando yake na gazeti anasoma. Yule kijana alipokaa after that minutes akamuuliza yule mzee, ni saa ngapi mzee? Mzee akamwambia sina saa. Lakini anamuona mzee ana saa, akakaa kaa, mzee ni saa ngapi? Akamwambia sina saa.
Alipomuuliza mara ya tatu, yule mzee akamwambiaje? Akamwambia, sikiza kijana, naona wewe ni kijana mzuri, wewe ni mtu unapenda kujua mambo ya mataifa, unasoma mpaka gazeti. Na mimi sana sana huja katika hii bustani kukaa tu na kustarehe na kuangalia watu, alafu naenda kwangu nyumbani kule naishi. Na nyumbani kwangu kule naishi nina binti wangu, na huyo binti ni rika yako, na nimeona tukianza kuongea mimi na wewe nikikwambia saa kuta develop mazungumzo nini na nini, na siku nyingine tutakutana hapa, manake mimi huja hapa mara mingi mimi huja kufurahia hapa, na nitakualika kwangu nyumbani. Ukikuja kule kwangu nyumbani utamkuta yule binti yangu ambaye ni rika yako, na itaenda hiyo, pengine mtapendana, mtachubiana na mtaoana. Sasa kijana, singependa binti yangu aolewe na kijana ambaye kazi yake ni kununua gazeti, lakini hawezi tuza hela ya kununua saa. So what's the bottom line? Huyu mzee aliangalia mbele kile kinaweza kutokea. Sasa nataka Watanzania tuangalie mbele kile kinaweza tokea, tuone number one, kukuwa na mahakama huru, hakuna kushikwa tena na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na kuwekwa ndani, hakuna kuwekwa mahabusu, hakuna jaji kuteuliwa na rais. Tutakuwa tuna majaji kama Kenya ambao unapigwa msasa mbele ya runinga, kila mtu anaona. IGP hata wa Kenya anateuliwa, anateuliwa na unatuma maombi halafu unapigwa msasa. Tutakuwa mambo kama hakuna rais kusikia unaamuka DCI ameteuliwa. Kenya DCI haiwezi fanya namna hiyo mpaka utume maombi na nini na nini ndio uteuliwe kuwa DCI, kuwa IGP vile vile, kuwa jaji. Rais hahusiki na kuteua majaji wala mahakimu. Tuna tume ambao inafanya kazi namna hiyo. Tutakuwa na serikali ya majimbo ambayo itakuwa ina ushindani. Ukiangalia kama kule Kenya, kama jimbo la Kisumu, jimbo la Makueni, jimbo la Murang'a, yaani unakuta wale magavana hata wanaenda Ulaya wanaleta wawekezaji bila kupitia kwa serikali kuu. Sasa hapa Tanzania ukitaka kuwekeza pale mpaka uende uone waziri, mpaka serikali kuu. Kenya hakuna hiyo. You just the governor anapanda ndege anaenda analeta wawekezaji wanaanza kuwekeza, na hiyo inaleta ushindani mkubwa sana. Sasa tunataka tuwe na serikali kama zile, yani everybody should enjoy, kila mtu ajisikie huru kuwa Mtanzania. Kwa hivyo wacha nimalizie hapo, naambie watu yule ambaye atakayeweza, please make sure umepata hiyo SIM card kutoka taifa jirani. Maanake kuwa na hiyo international roaming SIM card utaweza kupata internet na nini na nini bila usumbufu, hata kama CCM wakikata internet. Na nimesikia wanataka kufunga vituo vya mafuta nini na nini. Kwa hivyo watu wajiandae. Na la mwisho, we make sure hii maandamano ni ya kila mtu na kila kona ya taifa. Tufunge duka, maduka yote, mashule yote, sokoni hakuna kwenda, kuanzia Dar kuelekea Mwanza, Kigoma kuelekea Tanga, unaona, kutoka kule Musoma kuelekea kule Lindi, kila kitu kisimame. I can guarantee you, tukisimamisha hii nchi 3 siku tatu tu Samia atakuwa ameondoka. Hawana polisi wa kutosha wakuwa hao watu, na dunia nzima sasa macho yote iko kwetu, inaangalia what is happening. I can guarantee you Samia atatoroka. Kwa hiyo waje kusema ya kwamba nitafunga duka nitakula. No, angalia, look at the big picture. Angalia picha ile kubwa ambayo tuko naye. Wewe siku tatu kubwa si kitu. Na Samia aondoke madarakani, utapata mahakama huru, utapata kodi zako zinatumika vizuri, hakuna kuiba, hakuna CG kuleta ripoti ya kwamba mtu ameiba bilioni 30, bilioni 100, na the only thing the president can say that name them and shame them. Hebu ya tafakari hiyo. Mtu anaweza kama huyu jamaa wa TCRA, huyu shirika la nini Masanja Kadogosa, huyu aliiba more than 600 billion, that's over half a trillion. Na ile zabuni ya mabehewa huwezi, hakuna pahali amepelekwa, yuko tu. Unaona, wanakaa tu. Kuna kifaa kingine cha hospitali sijui kinaitwaje, yani hicho kifaa kinatoka 2,000 na shilingi 2,400. You know what? Kila kifaa kilinunua milioni 240. Nothing happened. Hakuna mambo kama ile inaendelea. Kwani hujachoka kwenda hospitalini bila kupata dawa kule hospitalini? Hujachoka dada zetu, shangazi zetu, binamu zetu kuzaa sakafuni katika hospitali za rufaa? Hujachoka watoto wako kukalia mawe na huko mabilioni naibua? Hujachoka kukamatwa na kuwekwa ndani na polisi bila makosa au kuteswa na polisi? Enda pale Kilwa Road Police Station pale Dar es Salaam. Hiyo ndio kituo sijui wanakiitaka garage wa polisi. Ile mateso hutokea huko, watu wanang'olewa hata kucha na prices kule, wanang'olewa meno. Kwa hivyo ukisikia Mwaipopo akiongea hivi anajua kile anafanya. Unaona? Kwa hivyo vitu kama hizo ndizo tutazungumza. Uhuru ukipatikana, hujachoka na hii mambo yote. Mimi naona mtu ambaye amekaa kaa tu anasema oh, sijui nataka amani.
Amani gani? Tanzania hakuna amani. There is no peace in Tanzania. You see, peace doesn't mean the absence of war. Hapana, hakuna amani Tanzania. Hakuna kitu kibaya ambapo ukosefu wa amani mbaya kama ukosefu wa uchumi bora. Ni watu wangapi wanakufa kwa kukosa tu dawa za kawaida tu? Unaona, watu wanang'atwa na nyoka, dawa ni 15,000 tu za Tanzania, lakini watu wanakufa, lakini huko mtu ameiba mabilioni. Kwa hivyo there is no peace in Tanzania. Mtu asikudanganye hata kidogo kukwambia tutunze amani. Hakuna amani. Tuna shida kubwa sana Tanzania. Hakuna amani hata kidogo. Hakuna mahali amani wakati Mheshimiwa Lissu anawekwa ndani kule zaidi ya mwaka moja na hakuna haki inapatikana. Hakuna amani wakati mabilioni inaibiwa na huko watu wanakalia mawe. Hakuna amani wakati dada zetu wanajifungulia sakafuni katika hospitali za rufaa. Hakuna amani wakati unakuta wakulima kama kule zile wilaya kule Njombe, unakuta matunda inaozea kwa miti, barabara hazijatengenezwa nini na nini, hata barabara ikiwekwa lami ni kama lipstick. Baada ya miezi mitatu hakuna kitu kinaendelea hapo. Hakuna amani wakati mtu kama Mwaipopo anaonyesha vijana wake, anasema watatahiri bila gazi, watawang'oa. Amani gani iko Tanzania? Hakuna amani. We have no peace at all. Kwa hivyo acha nimalizie hapo na watu tupambane. I can guarantee you if we have a good government, baada ya miaka 5 hata taifa kama Kenya ambao uchumi wake ni zaidi ya 80% yetu watakuwa wanatusoma namba. Asante sana ndugu Fidex.
Find X moderator, samahani bwana, naomba niongee na Mwaura.
Mavirobe.
Sasa tatizo nacheka sasa.
Samahani,
Bwana Mwaura.
kitu kimoja tu, Mwakilombe, Mwakilombe, kitu kimoja tu mara moja ninaomba niongezee hapo kwenye tatizo la kukatika internet aliloliongelea nani Mwaura.
Mavirobe.
Naruhusiwa kuendelea?
Najua Findex atakwambia uendelee tu, au sio Findex?
Endelea, endelea, yeah.
Okay, asante sana. Unajua ndugu zangu, kitu kimoja ambacho hii serikali inakiogopa sana au inatishika nacho sana ni kuvuja kwa taarifa. Yaani kuvuja kwa taarifa hiyo ni silaha yetu kubwa sana kushinda hata mizinga yao. Sasa basi, tena kabla sijaendelea, ni hiyo ndiyo maana hii swala la kuogopa kuvuja kwa taarifa ndicho hasa ndicho it's the deep down, the real deep cause for them cutting off the internet. Hiyo ndio huwa inasababisha wakate internet, na it's very likely watakata internet. Sasa wakikata internet, in case wakikata internet, mimi na idea moja ni nafikiri inaweza ikafanya kazi vizuri sana. Kuna kitu kimoja, mfumo mmoja unaitwa sneakernet kimedani. Kama hakuna internet, watu wetu walio ground wasiogope hata kidogo kuchukua kukusanya data kwamba because there is no internet then I don't have to take an image. Kwa mfano kupiga picha au kuchukua kufanya nini ile kuchukua video. So hata kama internet hakuna, wewe chukua tu video popote pale alipo, popote pale ulipo. Kwa mfano kama uko Mwanza alafu internet ikakatwa, alafu kuna tukio unataka kuchukua au kuna picha unataka kupiga, unapiga hiyo picha alafu unaiweka kwenye, unaistore kwenye USB au SD, kuna kitu kinaitwa SD cards. Kama una SD card unaistore kwenye SD card, alafu mara moja unafanya kila njia, unakwenda karibu na mpakani, unaenda zako mpakani, somewhere around mpakani, sababu ukiwa anywhere around the borders kunakuwa na internet ya nchi jirani. Then sasa unaitransfer hiyo data au hiyo information iliyochukua towards watu walio diaspora, then watu walio diaspora wanavujisha hiyo siri. So ni mfumo unaitwa sneakernet. Umefanya kazi vizuri sana kwenye nchi kama Nepal na nchi nyingine zilizokuwa zinahangaika na haya mambo. Nilitaka kuongezea hilo tu kidogo. Asante. Narudisha mic. Asante Fande.
Waindex.
Ya Maflombo ulikuwa unaendelea na Mwaura, ila ningeweza kumuuliza nani hii ni una download ni app ama vipi, na kama vile watu pia wafanye mapema ni muhimu, lakini hata hiyo ya kurekodi pia, hata kama internet haijarudi bado internet ikirudi zile picha zitakuweko ndani.
Nitaka
Kwa hiyo tuendelee turekodi, ila nani tu asawazishe tu hapa kidogo kwamba ni jinsi gani tutaweza kupata hiyo kitu kudownload na kuendelea. Nani Stiglitz?
Yani hapa
Hapana, Finex, huhitaji kudownload kitu. Yaani hii unahitaji tu kuelewa methodology yake. What you do, unachokifanya ni unakuwa na unatafuta storage, unakuwa tu kama na either USB au SD card, alafu unachukua hiyo data unaiweka kwenye hiyo. Kwa mfano ukipiga picha kwenye simu yako unaihamishia hiyo information kwenye either USB card au ambapo iko karibu na mpaka, and then unaunganisha na internet, kwa sababu mahala popote mpakani panakuwa na internet. Kwa mfano Namanga au Tunduma au Horohoro, yani sehemu yoyote ambapo kuna mpaka, hata watu wa Tanzania wakikata internet, definitely kutakuwa na internet. Kwa mfano Namanga watakuwa na access ya internet kutoka Kenya. Tunduma watakuwa na internet, wata access internet ya nchi jirani ambayo na I think Malawi or something like that. Unaona, kwa hiyo ukiwa pale then hiyo data au hiyo store ulioiweka kwenye hiyo SD card unaituma kwa internet kwa watu wao, kwa watu ambao wanaweza then wakaituma out there. Kwa sababu ukiituma kwa diaspora, then diaspora wataipeleka kwa watu wa EU au watu wa State Department, anywhere. That's what I meant.
yani kwa kifupi, kwa sasa hivi muda uliobaki tunaomba watu wote kwenye simu zenu picha zile za kijingajinga futa, ili upate storage kubwa. Hata kama wakifunga internet, maanake sasa hivi wanajadiliana huko wafunge internet au wakati umeme. Juzi ile walifanya test ya kuzima umeme nchi nzima, wamefaulu. Unajua wakizima umeme ina maana internet pia itakuwa. Maanake walizima internet mwaka jana, issue ikawa kubwa, kwa nini mnazima internet? Kwa hiyo sasa hivi wanajadiliana huko nyuma ya pazia. Sasa we simu yako hiyo kwanza hakikisha ume update simu yako. Kama watu wanatumia iPhone, chukua updates ambazo za security ambazo zipo za Apple. Kama kwa Android, nenda huko ukapakue kwenye nani huko, hakikisha simu yako ni nzuri. Kama unatumia VPN, hakikisha una VPN nzuri. Sio kwamba VPN tu, chukua VPN ambayo kidogo itakulinda maslahi yako. Alafu sasa kwenye mambo ya picha, video, nini, nashukuru Bwana Shemeji Mwaura akishasema walio mipakani. Unajua Tanzania tunapakana na nchi kama 8. Kwa hiyo mlio mpakani ndio hiyo Bwana Shemeji alikuwa anaongelea, mnaweza mkafuata yote ushauri wote aliotoa. Alafu Bwana Shemeji bwana, umetoa hela nyingi sana. Hivi unajua helikopta zako zikikaa pale una kodi na unachajiwa kodi hizo zote. Alafu wewe ukija kutangaza hii ya watu na nimeona kuna mtu kauliza sasa ukisha identify hao unatupeleka kwenye mahakama gani ambayo hata mahakama yenyewe tulionayo Lissu wenyewe hawataki kumwachia. Bwana Mwaura bwana, sikiliza Shemeji.
Ah, hiyo ya mahakama usijali, nataka tu kuwajua, usijali, mimi nitashughulika na wao hivyo hivyo.
Sawa.
Ukombozi unakuja Mwafilombe, we nini? Umesahau ile maneno tuliongea tukiwa chini ya mparachichi?
Nimekumbuka. Sasa umenifanya sasa na confidence.
Tena nawaambia sasa hivi haya mambo sio kukata internet sio nini, tunaifanyia kazi nyuma ya pazia. Wakati internet sisi tupo tunakuja huko huko. Kwa kifupi ni kwamba hakuna kuogopa.
Exactly. Yeah, Mwakidome, just one minute. One minute. Ile huyu ndugu yangu Steglas alikuwa anajaribu kusema, ukiwa na simu haihitaji internet wewe kuchukua picha au video. Haistahili. Wewe chukua vile Mwakidome umetoa ni ushauri mzuri sana. Zile takataka zote usitaki kwa simu yako, futa. Free the spaces in your telephone. Iweke huru kabisa. Yote futa zile ambazo zote ambazo huzifai. Ndio upate nafasi ya kuchukua video za matokeo na picha. Unaona? Hata kama kama uko Morogoro wapi uko ndani ambao hauko karibu na mpakani, wewe weka kama ushahidi. Ukombozi ukija si utazitoa na utaona kila kitu. Just free the space in your phone. Wewe weka hiyo space yako huru. Halafu chukua. You don't need internet to take video, to take pictures. No, no, hapana, hapana, hapana. Wewe chukua uziweke. Ukiwa kule mpakani unaweza rushia watu ambao wako nchi zingine, hata Kenya, hata Mozambique, alafu nao pia warushe kwingine kule ughaibuni. Lakini kama hiyo haitawezekana, we you just store them. Siku mambo ikiwa mzuri, si utakuja kushirusha na tutaziona. That was my, hiyo ndio nilikuwa huyu ndugu yetu haki haina subra alikuwa anasema.
Wewe unataka kunyakua, yaani wewe unataka tu tuchukue tu picha tuwajue ili uje tuende kunyakua kama Maduro.
Unaelewa mchezo.
Tuwachukue. Mwaura, nimetoa siri.
Unaona vile tulimfanya Maduro na mkewe.
Mwaura, asante sana, umefanya vizuri sana kusema hiyo kuhusu kutengeneza space, yani create space within your own device. Hiyo haitahitaji tena kuweka USB au SD card. Hiyo that's a very good point. Nimeona umecement vizuri kabisa hiyo point hapo, asante. Lakini pia nilikuwa nataka kuongeza hivi, ndugu zangu, kuna kama Gen Z wanaisikiliza sasa hivi, ni muhimu sana kama wataweza, kwa sababu sasa hivi internet bado ipo Tanzania, wa download kitu kinachoitwa Bridgefy, alafu kuna kitu kingine kinaitwa Briar. Wakidownload hizi applications mbili hawatahitaji kabisa internet kabisa kabisa. Kwa hiyo nyinyi tumieni hizo applications zinazofanya kazi bila internet, ziko kupitia Bluetooth na Wi-Fi direct, ambazo ni Bridgefy na Briar. Hizi huwa zinawaruhusu watu kutumiana ujumbe hata kukiwa hakuna internet. Nilitaka kuongezea hilo tu, ni muhimu sana kama Gen Z wanasikiliza. I hope wanasikia huko Discord. Asante.
Yes.
Hapo umeongea vizuri sana Siglas. Yaani hii point hii naomba tuikazie. Kwenye simu yako jaribu kufuta hivi picha za ajabu ajabu hizo nini, wewe utakuja kuzipata bembeleni tu. Wewe weka storage yako simu yako, hautakiwi hata kudownload chochote. Wewe wanaitwa free space. Jaribu kufanya simu yako iwe na uwezo wa kurekodi na mavideo mavideo mavideo, na kisha simu yako ina charge muda wote. Ikitokea chochote wewe chukua tu, hata wazime internet, si watakuja kuiachia. Na hiyo swala internet pia tunaifanyia kazi behind the scene, tunaifanyia kazi, hatujakaa, hatujabweteka sisi, tunaifanyia kazi. Itakuwa kuwa vipi kwenye miji mikuu mikuu? Kwa wewe simu yako, hakikisha simu yako ina nani, alafu wakija kuzima wakawasha, sasa sisi tutakuwa tuna picha zako hizo video umechukua, si utashare na sisi na tutakuwa nazo. Unajua usipambane na mtu ambaye yani yeye anaenda kichwa kichwa, alafu sisi tunaenda na ubongo. Ubongo huu ubongo wa mtu huwezi ukaucontrol. Control vitu vyake, labda umuue tu, ndio hapo kama hivyo wanavyotuua. Kwa hiyo ushauri huu haitakiwi hata udownload chochote. Wewe ni simu yako, hakikisha simu yako ina storage vizuri, yani futa vitu vya kijabu jabu, wewe futa kama vitu bana. Kwanza sasa hivi chukua simu yako, hii inataka delete, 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 delete ili upate nafasi. Kwanza sasa hivi jaribu kuchukua vitu vyote ambavyo vinakuzingira around wewe hapo. Unanisikia? Jaribu kuchukua matukio yote sasa hivi, lakini ya yote yote usitekwe. Wakija pigana. Hawa watu siku hizi wanakuja sio mafundi TANESCO, sio wanakuja sio nani.
Kuwa mbishi kwenye maisha yako, usikubali kuuawa hivi hivi. Kumbuka akikuchukua akikupeleka kule, wanaenda kukuua. Na sisi hapa tunakaa kila siku tunasema tusiuawe. Kwa hiyo jambo la kwanza, hizi simu tunaongelea tu, jambo la kwanza, hakikisha uhai wako kwanza, utu kwanza. Anayekuja kukunyakua, jaribu kuwa mbishi na pigana, kwa sababu ukichukuliwa tu pale eti tutaambiwa jamaa mzee Mwafulomba alichukuliwa jana akapelekwa kule. Ukishapelekwa kule ndio hivyo tayari. Ukishapelekwa kule ndio tayari, hatutakuona tena. Na ni wangapi wanachukua kila siku napelekwa kule? Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa nataka nichomekee chomekee tu find us, moderator, naomba niko chini ya miguu yako ila sikuchungulii, nisamee. Nitaka niongelee hii kitu kwamba tuangalie maisha yetu sisi kwanza, uhai kwanza. Anayekuja kukuchukua ameitambulisha vipi na yukoje, na wewe unakubali vipi kwenda kule? Kumbuka ukienda kule ndio hivyo, bora upiganie maisha yako ukiwa nyumbani kwako, hapo hapo anakuja kukuchukua. Hiyo ya kwanza. Alafu ya pili ndio hiyo sasa, tunasema jamani, simu zetu hizi zisiwe tuzitumie ipasavyo. Chukua video, chukua picha, hata kama wakija kuzima umeme, wazime internet, ushachukua iko kwenye simu yako, siku wakija kuwasha zitaeleweka tu. Tutaenda kuwanyakua kama Maduro, pa pa pa, chukua huyu, pa pa, kumbe ilikuwa ni yule, kumbe ndio sura yake huyu, na vitu vyote anavyoongea turekodi kila kitu anachokiongelea. Hawa watatumaliza hawa watu tukiwachekea. Alafu mwisho kabisa, Mwaura, shemeji yetu umeongea vizuri sana hapa. Tukitumia hizi simu zetu vizuri, tutaona sura zao, tutapata sauti zao, matendo yao tutayachukua, alafu ndio sasa itatupata na hasira sasa kuambia, kumbe ndio wewe uliongea hivi, ndio sura yako ndio hii hapa. Tunamwendea kwake kwenda kumpa busu busu, kwenda kumpa mama nini, mkono wa hongera, kumsalimia. Maanake tuwajue kwa sauti zao, tuwarekodi picha zao, sura zao, tuchukue kila kitu, tutakuwa salama. Lakini sasa hivi hatuko salama, na tuwe makini nani tunaongea naye, tuwe makini nani tunaongea naye mambo yetu ya ndani, rekodi kila kitu. Ila bado natoa pongezi kwa Naomi dada yetu na Jay. Mungu azidi kuwabariki, kazi mnafanya kazi nzuri sana. Mwaura, hiyo issue ya internet acha tu wajadiliane huko. Kuna vitu tuko kwenye vikao vya ndani ndani. Bwana, unajua tunaongea hapa afu president akapiga. President, hebu njoo msalimie shemeji bwana. Shemeji atasema sasa hivi. President, fungua mic. Huyu shemeji wetu atasema akatua. President, fungua mic president. Nani bwana, find X samahani bwana, nimechukua nani yako kidogo lakini president yuko hapa bwana. Ngoja tumkaribishe tu president.
Hamna shida, wewe endelea tu, kwanza kichwa kinaniuma hapa, kwa hiyo wewe endelea tu, najaribisha kufunga macho, kwa hiyo tuko pamoja, lakini
Hey, na wewe find X, huyo ex wako hujampata mpaka nakupa kichwa kinauma. Kazi unayo.
bwana, nimekunywa Tylenol hapa kidogo, so naona nakisubiri kipungue kidogo,
Pole sana, pole sana. Kunywa maji mengi, kunywa maji mengi.
lakini ndio hivyo. Ila tumshukuru nani Mwaura bwana kwa kutoa dola 100,000, sio mchezo.
Basi
Ni upendo wa hali ya juu bwana. Kweli bwana, ndio lazima washirikishwe kwenye nani, kwenye vikao vya familia.
Maona. Haya bwana, tumkaribishe president. President bwana, huyu shemeji yetu atakimbia huyu. Oh, president, fungua mic.
Mwaura, ngoja niongezee pointi muhimu na Stiglitz. Kwenye kupiga picha, pigeni picha, pigeni picha tena sana tu. Kuwajua hawa watu ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Kama vile walivyowakamata hao watatu ambao Mwaura anawatafutia nani, ni muhimu sana. Na wako wengine pia wameonekana kwenye picha huko, wana na nguo na include yule polisi, traffic police. Alafu tuongezee pia askari magereza. Hawa watu bwana hawanaga mamlaka na kudili na mambo ya wananchi, wenyewe kazi yao ni magereza. Mimi sijawahi kuona mtu askari magereza ana nyodo za kukamata wananchi, ama huyu traffic police, wenyewe mambo yao ni traffic. Sasa sio kushika silaha na kuchapa watu nani bunduki huku mtaani, yani kabisa, yeye ni mtaani, anaingia mtaani anatafuta yoyote tu amchape. Sasa sijui amefundishwa wapi, lakini kuwachukua ni muhimu sana. Tusije tuka nani, tukumbuke setup ya SOS ama Find My Phone, weka kwenye simu yako. Find My Phone unaweza ukatumia device nyingine kutafuta simu yako iko wapi. SOS ile tunapozungumzia kama wametekwa ama vitu vingine, ukibonyeza ile inakuwa inatoa, ina rekodi voice note na kuchukua picha mbele na nyuma. Na pia kama ina move itakuwa inakupa GPS location. Kwa hiyo set up ile ahead of time, usifanye uzembe. Sasa ingine bwana, mtu akitekwa ama amechukuliwa, mi waga nakasirika nikiona kwamba bwana, mbona kama tulitoa somo na hawa watu hawakuchukua. Inanisikitisha sana, unaona. Kwa hiyo fanya hivyo, fanya hivyo ni muhimu sana. Alafu pia kuna nani, kuna setup unaweza ukaweka, mtu akikunyang'anya simu yako ina lock yenyewe. Ukiwa unachezea chezea, angalia search kama security kwenye simu yako, unaweza ukaona. Najua kuna simu nyingi na tofauti, lakini wewe ukichokonoa kuna vitu ambavyo unaweza ukaweka. Yaani mtu akitaka kunyang'anya simu, kuna ile wanaitaga nini, ile gyroscope ambayo inagundua kama vile, yani hizi AI nowadays inagundua kwamba huu mshtuko sio wa kawaida, kwa hiyo inafanya simu ina lock automatically kwamba mtu hawezi kuaccess vitu vilivyoko ndani ya simu, unaona. Na zaidi ya hapo kujipanga, kujiandaa, ni kujiandaa kufaulu. Usipojiandaa kabisa unajiandaa kufeli. Kwa hiyo lazima tujiandae kama Stiglitz amesema, jamani, tutoke pamoja, tutembee pamoja, tusisubiri, tusikubali mwenzetu achukuliwe kizembe. Baba Mwita amezungumzia hapa mapolisi, yaani polisi ambaye anamwona polisi mwenzake anamshuti mtu ambaye sivyo, na huyo polisi ana uwezo wa kumshuti yule polisi mwingine. Tukiacha na Mwigulu hapa wanakuja na kuzungumzia, oh, kuna hata sijui wamelipwa eti waje sijui wafanye mabomu wazingizie polisi. Mwigulu, acha ujinga, elimika ndugu yangu. Hizi video zipo, sisi video tunaona, mapolisi tunaona wanashuti, ipo, hamna cha kusingizia polisi wala nini, tunajua ni polisi. Na wengine ambao tumewaona tunajua, tunajua manake huku sisi sijui hawa watu wamepata wapi hizo silaha, lakini sisi video tumechukua na tunawaona. Na sasa tunamwona pia Mwaipopo huyu ana kundi zake lile la watu waliokuwa naua wale kwenye ile Land Cruiser wamevaa nguo nyeusi. Naona sasa yeye kumbe ndio huyu Mwaipopo. Alafu mmemwona Chalamila pia kwenye zile watu waliovaa nguo nyeusi.
Chalamila naye yuko kule, sijui mmemwona Chalamila. Mafilombo, umeona ile picha ya Mwaipopo? Nani Chalamila amevaa zile nani mask. Kwa hiyo
Tunamtambua, tunamtambua,
tumemtambua tu yule Chalamila.
tunamtambua.
Sasa tuendelee tu manake yani kuna kikundi cha kigaidi kipo kinavaa, yani Mwaura, yani waambie jeshi la polisi Tanzania, ukiwa umevaa tu zile nguo zile za nani zile kama flag, hata zikiwa hazionekani kama hizi ni nguo za nani za polisi, inaweza kaa kaptula hata chupi ama sijui sidiria za au wajamaa watakukamata watakutesa. Lakini kuna kigrupu hapa wanavaa nguo za wale walikuwa wanapiga watu marisasi Oktoba 29. Hao watu bado wanadunda mtaani, alafu wanazunguka ndio na huyo Mwaipopo bado na polisi wanawaachia tu wale wa Oktoba 29 tuliwaona wamevaa nguo nyeusi hizo hizo, sijui ndo wanaita nini, mazombi ama nini. Kwa hiyo tuendelee kusisitiza kwamba bwana, tutoke pamoja, tutoke pamoja na njia ni moja tu, Ikulu ndugu zangu, moja Ikulu, hiyo inatosha. Mwafulombe, endelea na nani hapa, mimi nipumzike kidogo, lakini hopefully imeeleweka baba. Kuwatoa ujinga. Waga unasema mtu anaambia bwana acha ujinga. Sasa kama unajua ni mjinga, hajui kama hajui, hajui kama hajui ni mjinga. Unajua? Ndio maana tuko hapa tunaelimisha kwanza hata hao majangili. Tumewaelimisha Oktoba 29 walichofanya ule ujinga ule, wangesoma katiba wasingefanya. Sasa tumeshawaambia, tunawaelimisha tena waache ujinga walichofanya Oktoba 28 wajifunze. Jeshi la Wananchi wa Tanzania, someni katiba. Kama mjui katiba, msiende kupiga watu risasi, hamjui katiba inasema nini. Imeeleweka ndugu zangu? Mapolisi haya waache ujinga, waache ukatili, waache upumbavu. Kama haujui katiba, haujui sheria, kama haujui, kama kichwa chako kiko zero, ni kilaza, hauhitaji kutumia nguvu tu, wakati wewe ni kilaza kichwani. Nenda kasome, hata kama umechiti mtihani sijui nini, ukaenda huko jeshini, nenda kasome katiba, tafuta muda wako, usio unakunywa mapombe tu na kulala na mawanake huko. Nenda kasome katiba inasema hii ya Tanzania hii mbovu. Kwa hiyo ni hivyo tu. Mwafulombe imeeleweka, elimu imetoka, hopefully imeeleweka.
Hiyo imeeleweka, hilo umenichekesha. Warudi wakasema PGO. Hii nchi ngumu sana.
Ujinga sio mzuri kabisa.
Warudi wakasema PGO yao inasema nini na wao wanasimamia nini? Alafu hawajui nini kimeandikwa ndani. Kwa hiyo sisi tunawakumbusha wakasome.
Ndio si hata huyu waziri eti anatembea na katiba lakini hajui hata kifungu hawezi kusema. Unaona walivyo nani?
Fidex.
Yes,
Yeah, Fidex, just one minute. Unakumbuka katika ile kesi ya Mheshimiwa Mbowe kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni kopro wa DCI ambaye hakujua kirefu cha DCI na ni kopro. Nataka utafakari hilo. Yaani wewe ni DCI officer lakini hujui kirefu cha DCI.
nakumbuka tangu
Hebu fikiria hiyo. Wengine hata PGO hawajui.
Huyo
Mimi nishangaa sana.
Wambura alikuwa hata ajui PGO, alafu akapewa cheo. Mtu ajui PGO alafu amepewa cheo cha kusimamia watu ambaye niwaambie wafate PGO. Hivi inaeleweka hapo sio ilivyo? Mtu ajui PGO anapewa nafasi ya kuwa polisi, ya kusimamia polisi wengine wafate PGO, na yeye haijui PGO. Eh? Ase ndio ujinga huu tunataka tuukomeshe. Mtu badala ajiuzulu, ajue kabisa kwamba hana uwezo wa kukaa kwenye hilo position, yeye anataka kukaa kukusanya kula kodi za Watanzania tu na kufanya madhambi na uonevu. Tunapowaelimisha wenyewe wanasema tusinifundishe kufanya kazi. Basi fuata PGO, si ndio umeandikiwa nani hivyo? Eh? Fuata tu PGO. Eh? Kwa hiyo ndio hivyo bwana, hawa watu sijui wataelimika lini, maanake tunatoa somo kila siku. Eh? Kila siku tunatoa somo, naona kama vile wamekuwa chura kiziwi, badala yake wanafanya madhambi alafu wanataka kusingizia wengine. Waliofanya madhambi ni wao, walioanzisha vita hii ni ma CCM, ni mapolisi. Wana hali mbaya, wajiuzulu tu, wengine waende wakalime huko. Hii kazi kama ikufanya sio kazi hii, kupewa bunduki sio kwamba uende tu ukaue Watanzania ovyo. Kuna responsibility unaposhika risasi, hauwezi tu ukapiga mtu kwa sababu unajisikia, unaona yeah. Kwa hiyo wanahitaji kweli kuheshimu hizi risasi, sio jambo la kuleta ujinga ujinga. Wataua. Kwa hiyo wakafate katiba. Sisi tutafanya kazi yetu. Asante bwana. Karibu Mwaura.
Find X.